Angu ndugu wa Tanzania, niendelee tena na mjadala niliyokuwa nao baada ya zile video mbili za utangulizi, mjadala kuhusiana na hali ambayo nchi ya Tanzania imejikuta kutokana na maambukizi ya korona, athari ambazo Tanzania inaweza ikadili nazo na changamoto zinazotokana na ugonjwa huu, changamoto za kijamii na kiuchumi, na vile vile hasa ukizingatia kwamba mwaka 2020 ni mwaka ambao Tanzania inatakiwa ifanye uchaguzi mkuu wa bunge na rais. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, swala la korona limeshazungumziwa na watu wengi sana, wakiwemo wananchi, wakiwemo viongozi mbalimbali wa ngazi zote na viongozi wa dini, na kuna ambao wamezungumzia kwa jinsi mbalimbali, kwa jinsi ya kutilia mkazo, ya kusisitiza wananchi kujilinda maisha yao. Kuna ambao wamezungumza kwa jinsi ya kupuuza na kadhalika na kadhalika. Mimi sitazungumza kwa muda mrefu, nitazungumzia katika engo moja tu, engo inayomuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyohusika na swala hili, Rais John Pombe Magufuli. Rais John Pombe Magufuli katika kipindi kirefu ambacho Watanzania wanaendelea katika kuhangaika na kukabiliana na ugonjwa wa korona, Rais John Pombe Magufuli yuko kijijini kwake Chato, na kutokana na taarifa za watu mbalimbali wa kuaminika, inaweza ikawa ni kutokana na ushauri au kutokana na hofu ya yeye mwenyewe binafsi kuogopa kuambukizwa, na kwa sababu kwa wale ambao mfahamu, na si kwamba nasema kwa kumnyanyapaa, kwa maana hata mimi binafsi na wengine na Watanzania mbalimbali na watu wengine mbalimbali duniani wanaweza kaa nakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiafya, na sisemi hili kwa kutaka kumnyanyapaa kwa njia yote ile, isipokuwa Rais Magufuli ni mmojawapo ya wale Watanzania ambao kama atapata maambukizi ya korona inaweza ikawa ni hatari sana kwake, kwa sababu ana matatizo ya moyo. Na niishie tu kwa kusema hapo, sina haja ya kuzungumzia afya ya mtu kwa undani. Na vile vile si yeye peke yake, wako Watanzania mbalimbali wenye pumu, wako Watanzania mbalimbali wenye kisukari, wako Watanzania mbalimbali wenye matatizo mbalimbali. Sasa ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, kama Rais John Pombe Magufuli ameweza kuona umuhimu wa yeye kukaa mbali na uwezekano wa kuambukizwa korona, tungelitegemea awe mstari wa mbele katika kuwahamasisha na kuhakikisha kuwa Watanzania wengine wenzake ambao ana jukumu la kuwalinda maisha yao na kusimamia ustawi wao na usalama wao, pia na wao wako katika hali ambayo ni salama mbali na maambukizi ya korona, hasa wale ambao wana challenge za kiafya kama yeye, maana si yeye peke yake ambaye anaweza kawa na matatizo ya kisukari au matatizo ya moyo na kadhalika na kadhalika. Tungetegemea angefanya kila jitihada ambazo ziko ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba katika miji yenye misongamano mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Mwanza, Mbeya na kadhalika, kumefanyika jitihada za kuhakikisha kwamba msongamano au wananchi kutoka pasipo na sababu au hata zile shughuli ambazo si za lazima kama mabaa, kama vinyozi na kadhalika na kadhalika, kazi ambazo sio za lazima zimefungiwa. Ungetegemea kwamba angeweza kuwakalisha chini viongozi wote, hata kama ni viongozi wa kada mbalimbali, na kuja na mpango wa kuwasaidia wale ambao wameathirika sana kiuchumi au kukosa mahitaji muhimu kama ya chakula kutokana na kuzorota kwa uchumi kutokana na ugonjwa huu wa corona. Lakini hali imekuwa ni tofauti kidogo. Vile vile mnaweza mkaona kwamba Rais John Pombe Magufuli katika nyakati zote ambazo kumekuwa na mabaa mbalimbali, maafa, majanga mbalimbali katika nchi, ameonekana asiyekuwa na empathy, asiyekuwa na huruma kwa wananchi, au ndiyo tafsiri ambayo wananchi walio wengi wamekuwa nayo. Kwa mfano masuala ya tetemeko, hata kile ambacho kidogo kilichangwa na nchi zingine kwa ajili ya kuwasaidia, serikali yake ilikichukua na kufanyia mambo mengine na kuwaambia kwamba yeye hataleta chakula kwa kuwa hakuleta tetemeko, na kadhalika na kadhalika. Kwenye mafuriko mliona vile vile, ukitofautisha kabisa na utawala wa awamu ya 4 wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto mbalimbali, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mstari wa mbele na alionekana kusononeka kwa hali ya juu pale ambapo wananchi wamepata mafuriko na majanga mbalimbali. Alikuwa mstari wa mbele personally kwenda kumonitor na kuhakikisha kwamba anatuma wasaidizi wake wafanye kila waliwezalo na kufikisha msaada wa haraka. Na hata yeye Rais Magufuli wa sasa akiwa kama waziri katika baraza la mawaziri wa Tanzania anaweza kuwa ni mshuhuda kwa jitihada hizo za Rais Kikwete. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, lengo langu la video hii leo sio hasa kuleta shutuma na lawama nyingi kwa Rais John Pombe Magufuli, lakini ni kutaka kumfanya aone contrast, tofauti kubwa ambayo imekuwepo kati yake yeye na Rais Jakaya Mrisho Kikwete wakati ambapo wananchi wanakabiliwa na changamoto na majanga, na vile vile kumwepusha na kuonekana ana unafiki au na kujipenda mwenyewe pale ambapo yeye mwenyewe binafsi anakaa Chato kujinusuru maisha yake, wakati akiwa haonekani akifanya juhudi zozote, akilazimisha kwamba wananchi waendelee kufanya kazi katika mazingira hatarishi, ati kwa sababu yeye anajali sana au anajali zaidi uchumi. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, hilo ni swala ambalo ningelipenda kulisema tu kwa kifupi kuhusiana na attitude ambayo ameionyesha Rais John Pombe Magufuli katika kipindi hiki ambacho taifa linapita katika janga kubwa, baa kubwa la corona. Vile vile kuna mambo ambayo ningependa kuyazungumzia yanayohusiana na kusaidia taifa kiuchumi, kudikapo uchumi wa Tanzania kutoka katika kutegemea fedha za kigeni na kadhalika, kuamsha uchumi kwa haraka katika kipindi hiki ambacho wananchi wanakabiliana na corona na hata baada ya kumaliza kukabiliana na corona, maana hakutaepukika tena kwamba iwe business as usual, kwamba uchumi wa Tanzania uweze kuendelea na wananchi wajipatie mahitaji, wajipatie kazi na kipato cha kuendesha maisha yao baada ya hii shida ya corona kupita. Dunia imebadilika sana, ukizingatia taifa ambalo uchumi wake ni mkubwa kuliko uchumi wote duniani, wameweza kutishika na kutumia zaidi ya dola trilioni 5, dola trilioni 5 kwa ajili ya kusaidia wananchi wao, kwa ajili ya kusaidia makampuni na biashara na sekta mbalimbali kujikwamua kiuchumi kutokana na matatizo ambayo wameyaona yatatokea kiuchumi na yanaendelea kutokea kiuchumi kutokana na corona. Lakini hilo sio swala ambalo ningependa nilizungumzie leo. Ninachopenda nikizungumzie leo ni jambo moja tu, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nimepata taarifa kwamba Rais John Pombe Magufuli amezungumza katika baraza la mawaziri kwamba ije mvua liwake jua, uchaguzi mkuu lazima utafanyika mwaka 2020 hata katika kipindi hiki ambacho wananchi wanakabiliana kwa vigumu sana na corona. Na namnukuu, wanasema kuwa alisema Kwamba ni fursa ya pekee kufanya uchaguzi mkuu katika kipindi hiki ambacho mataifa mbalimbali hawaruhusu watu wao kusafiri kutokana na matatizo ya korona, na kwa njia hiyo hakutakuwa na monitors wa kuangalia uchaguzi kwamba unafanyika kwa njia ambayo ni huru na haki. Na lengo kubwa kabisa ni kwamba uchaguzi kufanyika gizani katika kipindi hiki, atapata fursa au CCM itapata fursa ya kuua demokrasia ya vyama vingi. Ndugu zangu, kabla sijaendelea kwa ufafanuzi mkubwa sana, ningependa niseme yafuatayo. Katika kipindi cha miaka mia kadhaa, dunia imepitia katika uvumbuzi mwingi wa kugundua products na huduma mbalimbali. Mojawapo ya product ambazo dunia imegundua na kubadilisha kabisa maisha duniani ni usafiri wa anga, mawasiliano ya simu, mawasiliano ya mtandao wa internet, usafiri wa treni, usafiri wa maji na kadhalika na kadhalika. Hizi ni product za vitu vya kushikika, lakini vile vile kuna product za huduma mbalimbali, kwa mfano mikopo ya kibenki au product mbalimbali za jinsi ya kufanya mambo, management, jinsi ya kuwasiliana na kadhalika na kadhalika. Na tunaweza kuona kwamba kuna product ambazo pamoja na kwamba zinaweza kuwa na changamoto, dunia haitaweza.